Wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida, wassalatu wassalamu ala imamil anbiya'i wa sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa hizbihi ila yawmiddin, amma ba'du. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala: wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil jambi wa ibnis sabil wa ma malakat aymanukum inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim. Ndugu zangu, darsa yetu inaendelea baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Darsa ya leo inazungumzia jambo muhimu sana. Nami kwa ushauri wa vijana wangu, walimu na mashekhe waliokuwa hapa msikitini na wengineo, waliomba darasa la jana lile la ndoa sasa liendelee, kwa kuwa tumefika aya zinazohusu ndoa, basi tujikite kwenye ndoa, maana masala yalikuwa ni mengi sana, maswali. Hivyo nikawakubalia. Lakini pia sambamba na hilo ni kwamba wao watakuwa na vitabu ambavyo mimi nitasoma na wao watakuwa wanajifunza kupitia darasa letu hili. Na vitabu hivi vipo, maandalizi yake yatafanyika insha Allah kuanzia kesho na kuendelea. Lakini nikaona kwa umuhimu wa aya hii nambari 36, basi ni vizuri sana tuitafsiri na tuweze kuyazungumza mazito yaliyomo ndani yake. Aya yetu hii imebeba au imedhamini jambo kubwa kabisa la tauhidi. Vipi Allah ataabudiwa? Nani Allah? Ana uwezo gani juu ya waumbwa wake aliowaumba? Lakini namna gani twafanya ibada? Inaweza ikawa ibada hizi twazifanya twatoka kama tulivyoingia. Athari ni ile kwamba kaingia fulani msikitini, lakini ni lile jimbile tu kwamba haikal lake lile shekli imeingia, lakini maana nzima kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kupata thawabu yeye haipo. Sasa aya hii msingi wake ni mkubwa, lakini ikabeba zaidi ya hapo birrul walidaini, heshima kwa wazazi wawili. Sasa nikaona aya hii tukiiacha tutakuwa tumedhulumu nafsi zetu. Na bado aya hii ikabeba ujumbe wa sisi kutoa kwa mpangilio, kuwapa wakaribu kwanza, wanaofuata, mayatima, masikini. Ala kulli hali wametajwa watu mbalimbali. Ni aya yenye umuhimu mkubwa katika jamii tunayoishi. Ndugu zangu Waislamu, aya nambari 36 Suratu Nisa, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa'budu llaha, muabuduni Mwenyezi Mungu pekee. Hii ni amri kwa suala la ibada kwa Mwenyezi Mungu ni wajibu kwa kila mu'min. Nitarejea katika sherehe. Wala tushriku bihi shay'an, na wala msimshirikishe na kitu chochote. Aabudiwe yeye katika ibada hii, pasiwe na aina nyingine ya ushirika, kwamba kuna ibada nyingine nje ya hii kwa wewe mwenye imani ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Ibada ni moja. Wabilwalidaini ihsana, na wazazi wawili wafanyiwe wema. Jambo lingine kubwa hilo zito limeingia hapo.
Wa bidhil qurba, na wale wenye ukaribu, ndugu zako kina kaka, kina dada, kina shangazi, maami. Waliyatama, na mayatima. Walmasakin, na masikini. Waljari dhil qurba, alafu jirani mwenye ukaribu, huyo angaliwe kwanza, jirani mwenye ukaribu. Yule jirani wa pili kabla watatu aangaliwe sana. Waljari ljunubi, alafu jirani wa pembeni aangaliwe. Wasahibi biljambi, na yule rafiki wa pembeni aangaliwe. Wabni sabili, kisha mpita njia. Wama malakat aymanukum, na yale yaliyomilikiwa na mikono yenu ya kiumeni. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, la yuhibbu, hapendi, man kana mukhtalan, mtu ambaye huwa ni mwenye kuringa, mwenye kujivuna, hampendi. Fakhuran, na mwenye kupenda fahari, mwingi wa kutaka fahari juu ya majambo yake alionayo, iwe ni swala zima la mali, ataka fahari, swala la ilmu, Allah mtu huyo hampendi. Ndugu zangu, kama nilivyosema, umuhimu wa aya hii imebeba maudhui nzito na si moja, nyingi, na nitawaomba kwamba tuzizungumze zote maudhui hizi kwa upana wake. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aabudiwe yeye wala asishirikishwe na kitu chingine chochote. Wanazuoni wote wamekubaliana kwamba aya hii ni muhkam ala muttafaqu alayhi, yani ni aya iliyokuwa safi, aya ambayo haina tashabu kwamba labda inachanganya. Ni aya nyeupe na ni aya ambayo wamekubaliana weupe wake kwamba ni aya isiyokuwa na shida kueleweka, muhkam. Hukumu zake zitumike pasina kuhoja, kwa sababu ziko wazi. Na vile vile hiya fi jamii lkutubi, aya hii ipo katika vitabu vyote, yani vitabu vyote ukivipitia utakuta vimeleta maongezi yenye maana ya aya hii, hata kama swigha ule usomaji wake sio huu, lakini ina maudhui hii. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa ila madyana akhahum shuaiba qala ya qaumi ibudu llaha ma lakum min ilahin ghairu wa ila thamuda akhahum huda qala ya qaumi ibudu llaha ma lakum min ilahin ghairu. Angalia, kwa watu wa Shuaib tulimpeleka ndugu yao. Wa ila Madyana, kwa watu wa Madyana tulimpeleka ndugu yao aitwaye Shuaib, akasema mwabuduni Mwenyezi Mungu, hapana Mungu asiyekuwa yeye, yeye yu peke yake. Ibudullaha ma lakum, hamna nyie, min ilahin ghairuhu, Mungu asiyekuwa yeye, yuko peke yake, hana mwenziwe. Wa ila thamuda akhahum, wa ila thamuda akhahum saliha, wa qaumu Thamud tuliwapelekea ndugu yao anaitwa Saliha. Wa ila adin akhahum huda, na kwa kaumu Adi tuliwapelekea ndugu yao aitwaye Hudi. Wote hao qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu, mwabudu Mwenyezi Mungu, hamna zaidi ya yeye Allah subhanahu wa ta'ala wa kuabudiwa. Ndugu zangu, hii ndio kazi ya mitume na hii ndio kazi aliyoifanya Nabiullahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa muda wa miaka 13 akilingania watu kumwabudu Mwenyezi Mungu. Sisi leo twazaa watoto, lakini jambo la kwanza kama twafahamu, kama twajua, ni jambo hili la mtoto kumjua Allah uweza wake. Bila hivyo ndio unamwona mtoto anayumba, hana mwelekeo, Kwa sababu suala la kumjua Mwenyezi Mungu linamsukuma mtoto kwenye kuyafanya yote mazuri katika jamii na kuingia hofu katika kuyatenda yale ambayo yote ni mabaya. Lakini ili umpate mtoto mzuri hapo msikitini ni yule ambaye tayari kamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwabuduni Mwenyezi Mungu huku mnamjua hakika yake, uweza wake, mamlaka yake aliyokuwa nayo juu yetu. Kuna mtu anaweza kaona mamlaka ya serikali ni kubwa kuliko ya Allah, kwa sababu anamtupa yeye gerezani, anamtupa ndani, anamweka polisi korokoroni, anashikwa, anafungwa pingu. La, iko mamlaka juu ya kila kitu. Yeye ndio Malik al-Mulki, ndio mfalme wa falme. Muangalie Mtume Muhammad katika hadithi ya Ibn Abbas ambayo inasema kuntu khalfa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, wa fi riwaya kuntu radifa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, nilikuwa niko nyuma ya Mtume Muhammad, akanishika mkono akanileta mbele, akanambia ya ghulam inni uallimuka kalimatin, ewe kijana, kijana ghulam, kijana anaelekea katika ubarobaro au shabab, shab, yule ni ghulam. Akamwambia inni uallimuka kalimatin, mimi nakufundisha vijineno. Yani umemchukua kijana wako mdogo miaka 10, 7 hivi, unakaa naye unamwambia nakufundisha vijineno. Hawa ndio wazazi wanaotakiwa wakae na familia zao hivi. Mtoto haachanizwi. Na katika mambo ya kumwambia ni haya, aelewe yeye ni Yunani, yeye ni kama nani na anatakiwa awe vipi. Inni uallimuka kalimati, Mtume anamwambia Ibn Abbas na kufundisha maneno. Ihfadhillaha, angalia maneno yenyewe, ihfadhillaha, ya hifadhi ya Allah, yote ya Allah ya hifadhi, bi maana yasimamie, yatende ya Mwenyezi Mungu. Yahfadhuka, naye atakutunza, atakuhifadhi. Sasa hebu niambie, mtoto akishalijua hili kwamba yeye akisimama na ya Allah, Allah atasimama naye, hatakuwa mtoto huyu ni mwenye kuyumbishwa. Akishajua ila Allah anasimama nalo, ihfadhillaha yahfadhuka, Allah atakuhifadhi, simamia yake. Unamwambia mtoto twende tukachimbe msingi wa msikiti, atakwenda kwa sababu anajua anasimamia la Allah, anasimamia la Allah, naye atamsimamia. Na si hilo, ihfadhillaha, simamia ya hifadhi ya Allah, tajiduhu tujahaka, utamkuta Allah yuko upande wako. Ukisimama na jambo la Allah, Allah yuko na wewe, yuko upande wako. Wewe simama na la kwake, alafu mwachie yeye. Usimame kidhati ya kusimama, yeye atakuwa tujahaka. Tajiduhu tujahaka, utamkuta Allah yuko na wewe, yuko upande wako. Man kana ma Allahi fallahu maahu, atakayekuwa na Allah, Allah yuko naye. Haya maneno anayatoa Mtume Muhammad, anamwambia Ibn Abbas akiwa mtoto mdogo ghulam. Upata maneno haya sisi wakubwa hapa hatujapata kuyambiwa wala kuyasikia, kwa sababu huyasikii barabarani haya, wala huyasikii pale salamu alaikum umekimbia. Haya unayasikia yakapandisha imani yako. Ikishakaa ile imani kwa kuyabeba maneno haya yakakita katika kifua chako, ndiyo pale hata ukiambiwa kwamba wewe waswali, unaswali kweli, salamu alaikum, hutaki kutoka kwenda kokote. Unasikiliza kwanza Mungu anasema nini, kwa sababu uko naye. Huyu Allah anataka nini? Unawasikiliza wale wanaobeba dhamana hiyo wanakuambia nini. Si ili muradi tu kwamba ili mradi umesali umemaliza, la, ile halawatal imani, utamu wa imani haupo bado. Ile hadithi ya Mtume inasemaje? Thalathun man kunna fihi wajada halawatal iman, mambo matatu mwenye kuwa nayo anapata utamu wa imani. Liangalie la kwanza, ayakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, awe Mwenyezi Mungu na mtume wanapendeza zaidi kwake kuliko wasiokuwa hao. Sasa kama Mwenyezi Mungu hatopendeza kwenye mauidha na mtume hatopendeza kwenye halaka, atakwenda kupendeza kwako wapi? Kwa hiyo ukituona tunakwenda sisi, yale mapenzi ya Allah kweli na Mtume Muhammad kweli hayapo kwetu. Ndio maana twaweza tukavunja mambo yake tukasimamia ya kwetu. Anasema Mtume Muhammad, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in, haamini mmoja wenu mpaka niwe mimi kwake napendeza zaidi kuliko mtoto wake wala baba yake wala watu wote. Yani Allah na mtume apendeze zaidi kwako. Leo watu wapenda watoto kuliko Mwenyezi Mungu na mtume, watu wapenda wake kuliko Mwenyezi Mungu na mtume. Na ndipo pale ukijiona kwamba ya Allah hayakushughulishi, washughulika na ya kwako. Sasa angalia penzi lako wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala likoje. Ndio pale ulisikia kwamba Sayyiduna Ali karramallahu wajha kana idha dakhala waqtu salah taghayyara launuhu, ilikuwa ukiingia wakati wa swala rangi yake inabadilika, inaharibika. Yatahawalu min halihi ila halatin ukhra, inatoka kwenye hali na kwenda kwenye hali nyingine ambayo sio ya kawaida. Baada ya ule weupe anakwenda katika wekundu. Akiulizwa kwa nini hali yako inakuwa hivi, anasema dakhala waqtul amana, umeingia wakati mzito. Hii swala na swali ni wakati, ni amana, sijui nitaitekelezaje, nitaiswali vipi? Sasa hao ndio watu walishiba tauhidi, wakajua wakifanya jambo wanafanya kwa sababu wanayemfanyia ndiye wao wanayemtegemea kwa hali zake zao zote, yuko upande wao siku zote, yuko upande wa watu hao. Allah tujalie miongoni mwa hao. Tajidu tujahaka. Angalia anavyosema Mtume Muhammad akati anamfundisha kijana, fa idha sa'alta fas'alillaha, ukiomba muombe Allah. Hata kama waenda kwa tajiri, kwanza ya Rabbi atawajjahu ila abdika fulani lias'al haja arju tawfiqa ya Rabbi min indik, na kwenda kwa mja wako fulani na haja ya Rabbi, naomba taufiki yako katika hili. Yani yule ni dhamana, kawekezwa ile pesa, lakini kwanza unaondoka kwa bismillah, unamuomba Mwenyezi Mungu aende akakusaidie kwa kijana yule au kwa tajiri yule, kwa sababu yule unachokifuata yeye mwenyewe mamluk, makhluq, dhaif, la haula lahu wala quwa, hana hila yoyote. Ilo duka lake linaweza likaingiliwa na moto, akaambiwa dhaka ghaniyu asbaha faqiran, yule tajiri sasa hivi bwana fakiri bwana, ihtarakat mahalluhu au dukanuhu, ihtaraka, duka lake limeteketea na moto. Na hivi ndivyo ilivyo. Allah bwana anasema wa atu mimali llahi alladhi atakum, toeni nye matajiri mali za Mungu ambazo wamekuwekezeni. Sisi ama wale wenye riziki Allah kawawekeza, akizitaka anaziondoa. Wama dhalika inda Allahi biazizi, na hilo si kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia muombe Allah. Wa idha sta'anta fas'an billah, na ukitaka msaada basi anza kwa Allah, mtake msaada Mwenyezi Mungu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe pekee tunakuabudu na wewe pekee tunakutaka msaada. Hivi ndivyo anavyoambiwa Ibn Abbas. Hadithi hii ni ndefu, baadaye nitakwenda kipande cha pili alichomwambia wa'lam, jua anna al-ummata, hakika ya umma wote, la wijtamau, Kama watakusanyika, ala an yanfauka, eti wakunufaishe. Wameamua watu wa Tabora leo, Sheikh Mbega tumpe ushekhe mkubwa wa mkoa huu, au tumpe uwezo mkubwa awe tajiri yetu. Mmekubaliana mninufaishe mimi bishai, kwa jambo lolote lile, lam yanfauka, hawawezi kukunufaisha, illa bishaiin kad katabahu Allahu laka, ila kwa kitu ambacho Mungu ameamua kuandikie kwamba hichi utakipata, ndio hicho hicho upati. Wangapi walitamani fulani awe hivi, fulani angelikuwa hivi, jamaa yangu, rafiki yangu, akafanya kampeni, akapambana na yeye, akatoa pesa, akatoa wakati, akatembea, lakini mwisho wa siku yule mtu kakosa. Pamoja na juhudi zao walizofanya wale wapambe, siku hizo wanaitwa chawa, walioshughulika sana, wanahakikisha wanagombana na watu, wanapigana na watu, wanatusiana na watu, ili mradi wamweke jamaa yao katika mamlaka fulani, lakini hawatoweza ila pale Mungu anapotaka kwamba huyo mtu anayemtaka akae pale. Kwa hiyo asije akaisifu mtu hapo, mimi nilikuwa najua kampeni sana, mimi nimehonga sana, mimi nina pesa sana. Kuna watu wana pesa zimeliwa na ubunge hawakupata, wala uheshimiwa urais hawakupata. Hivi akishajua mtoto haya, basi atakuwa anajitambua kwamba mimi mbio zangu zote, lakini mwisho wa siku nisimame na Allah. Wa in ijtama'u, na kama watakusanyika, ala an yadhuruka, wa kudhuru. Kuna watu kwa hasadi tu wanaweza kuwa wamepanga mipango wa kudhuru au wakutoe kwenye nafasi fulani, hawakupendi, lakini wewe uko na Allah, si ukipanda cha juu, ihfadhillah yahfadhuka, wewe simamia ya Mungu tu atakuhifadhi. Sasa watu wanashughulika, kwa nini huyu, kwa nini huyu yuko hapa? Watakupa majina mengi, mtu akuja hana sura, hana faswaha, hana nini, utapewa majina mengi sana, lakini wewe uko pale kwa sababu ulisimamia ya Allah. Yale majina yao, yale mashauzi yao hayawasaidii kukung'oa pale, madamu tu Allah ametaka. Wa in ijtamu ala yadhuruka, wakakusanyika wakudhuru, lam yadhuruka, hawatokudhuru, illa bishaiin, ila kwa kitu tu kidogo, kad katabahu Allahu alaika, Mungu amekiandika juu yako kikufike wewe, ufikwe na hili. Kwa hiyo hata ukijiona labda mimi ni imamu hapo msikiti, jisikiti kubwa kama hili la Tabora hili, Tabora 1 linaingia watu 3000 watolewa hapa, basi ujue Allah ametaka, ziko sababu anakuepusha. Sasa haya mtu akiyajua hapati tabu, akipanga manyanya zake hapo, au akapanga mihogo yake, au akauza duka lake, wateja wakaja wakanunua au wasije, anajua Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wangu nayemwabudu hakutaka leo niuze, na ziko sababu. Suala la kuondoka kutafuta mchawi, kwa nini mimi niliweka hapa na yule jirani yangu yuko hapa, kamaliza zote mpaka zile mbaya kamaliza, mimi zangu nzuri hawajanunua. Ukilijua hili lilozungumza hapa, unajua Allah subhanahu wa ta'ala hakutaka, qadara Allahu ma shaa faala. Lakini kama haulijui hili, kwanza kabisa utamwekea uadui yule jirani yako, huyu ananiroga, yasingelikuwa haya ila ni huyu, dawa yake huyu, potelea mbali, niuze hata mpochi wangu wa baskeli nimshughulikie. Wanaanza kwenda kula pesa za bure watu sasa, wasiomwogopa Mungu wale wengine, mashehena. Maana shekhe anajitambua, anajua nini athari itamkuta nini. Mtu anamwambia kabisa, naomba bwana fulani aharibikiwe kabisa, na jambo hili lafanyika kwa juhudi kubwa, na anagharamika huyu mtu, na inaweza kafika mahala haitoshi hata ile baskeli, anakwenda kujiingiza madeni, anakwenda kufanya hivi, na mganga anaweza kumwambia kafanya jambo baya kabisa la shirki, anafanya kwa sababu hakuingia katika mafunzo toka angali mdogo kama haya aliyopewa huyu Ibn Abbas, na ndio mafunzo ya sisi wote.
Kwa hiyo hawawezi kukudhuru bwana, ila kwa kile ambacho Allah ameandika kikufike. Rufi'at al-aqlamu, kalamu zishaondolewa siku nyingi, haziandiki tena. Wajaffat suhufu, na swahifa zinazoandikiwa hayo mambo zimekwisha ukauka. Naam. Sasa hili naomba tulichukue katika hali hiyo. Bado niko waabudullaha wala tushriku bihi shay'a. Naam. Hivyo basi maana ya ile waabudullaha, al-ubudiyya bitadhalluli wal iftiqar, ni ule utwana kwa Mwenyezi Mungu. Bwana, hakuna ubwana. Unaweza kuona mtu anakuja hapa anasimama na anataka aingize na mambo mengine, anataka aonyeshe kama vile amekuja hapa kwa mtu ambaye ana mamlaka kama ya kidunia. La, hapa hapana ubwana, hapa ni utwana. Ukija hapa unaonyesha tadhalluli wal iftiqar, unadhalilika na unaonyesha mimi ni fakiri muhtaji, hata kama ungelikuwa bilionea. Ukija hapa, hata kama ulikuwa na maguvu ya namna gani, unakuwa mpole mnyenyekevu, kwa sababu umeingia mahala kwingine, mamlaka nyingine. Shekhe, wewe chukulia mfano, mifano tunayo. Wewe nenda Ikulu tu, Ikulu tunaenda, umekaribishwa pale. Shekhe wangu, unaweza ukaona kama vile hata kiatu ulichokivaa kinaweza kaa sio chenyewe. Unatembea kama ile ardhi, unahisi kama unakanyaga, unaikandamiza, unataka ukanyage juu juu, kwa ile hofu ya kiumbe Allah aliyempa mamlaka juu yetu. Sasa itakuwa hapa msikitini, lakini kuna msikitini tena utafikiri kaingia kwenye holi la mziki. Hana hofu yoyote hata ndogo, ana udhaliliko wowote. Sasa hili ni jambo baya. Anasema liman lahu alhukmu wal ikhtiyar, unayafanya haya kwa yule ambaye ana hukumu juu yako na ana khiari. Mwenyezi Mungu ana khiari ya kufanya lote, ana hukumu juu yako, anaweza akakuhukumia sasa hivi hapa. Muda si mrefu hapa tumemsomea dua mgonjwa. Huyo mgonjwa alikuwa kuliko mimi na wewe kwa namna zake, kwa hali yake, lakini ameingia katika ibada ya maradhi. Anayeweza kuyaondoa wala si yoyote, ni yeye. Idha arada Allah an yuafa mimma ibtalahu yuafihi wa yashfihi min mardhihi, akitaka Mwenyezi Mungu ampe afya anamponya kunako maradhi yake. Min ghairi quwwati tabibi wa khibratihi, bila nguvu ya daktari na ile taaluma yake. Fa amara Allah ta'ala ibadahu bitadhalluli lahu wal ikhlas fihi, akaamrisha Mwenyezi Mungu mtukufu waja wake wote wadhalilike kwake Mwenyezi Mungu na wawe wa kweli. Humu ndani hamtakiwi ria. Umekaa hapa unamhofu mtu fulani, labda shekhe mwenyewe au kuna mtu, au umekaa hapa unaswali hapa, wewe umeletwa na mtu humu ndani, una hofu kwamba bila kufanya ile ibada huenda kama ni mwajira, tajiri yako katika ajira ile anaweza kukutoa kwenye kazi. Kwa hiyo kinachokuleta hapa ni ile hofu ya tajiri yako. Hili jambo halitakiwi, inatakiwa al-ikhlas lillahi subhanahu. Fal aya tuliisoma, aslu fi khulus al-a'mali lillahi ta'ala, ndio asili ya watu kutakasa amali zao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtukufu, wa tasfiyatuha, na kuzisafisha, min shawaibi riya, kunako haya makandokando ya ria, madoadoa ya ria. Ria haitakiwi ndugu yangu hata kidogo. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu katika surati iliyomo Suratul Kahfi, aya na aya ya mwisho kabisa, Allah anasema faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada, yule ambaye anataraji kukutana na Mola wake, mkutano ambao la raiba fihi, hauna shaka, lazima tuukubali mkutano huu, na ndiyo mkutano wenyewe, na lazima tuupende. Mnanielewa ndugu zangu Waislamu, eh? Huu mkutano lazima tuupende.
Kwanza tutambue upo, na mkutano huu sio wa Chadema wala CCM wala CUF wala AST. Huu ni mkutano wa Allah, lazima tuupende kwamba upo na ni mkutano mzito, na Mtume kausema huu sallallahu alaihi wasallam, alisema man ahabba liqaa Allah ahabba Allahu liqaa, mwenye kuupenda mkutano wa Allah, Allah ataupenda mkutano wake, yani atampenda yeye wakutane naye. Allah atapenda mkutano wa mtu huyo kwamba afike kwake. Lakini mkutano huo maandalizi yake, ile kadi, mkutano mikubwa hii si lazima uingie na kadi, hasa ile mikutano nyeti, si ndio? Kadi yake ndio hizi ibada zinazofanywa kwa ikhlas, sio zaria, ndio kadi yake. Waman kariha liqaa Allah, na mwenye kuchukia mkutano wa Allah, anachukia, hana yeye habari na mkutano huo, kwa maana hafanyi ibada. Akifanya ibada ni zaria. Kariha Allahu liqaa, na yeye Mwenyezi Mungu atachukia kukutana na mtu huyo. Falyamal amalan saliha, afanze amali zilizokuwa njema. Wala yushriki biibadati rabbihi ahada, asimshirikishe kwenye ibada yake Mola wake na kitu chengine chochote, iwe ni ibada lillahi wahda la shirka fihi au la sharika lahu, isiwe na mshirika. Hatta laqad qala ba'd ulamaina, hii tukiacha ina maelezo marefu, tukienda mbele kidogo aya nyingine, qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, ala lillahi ad-dinul khalis, jua na utanabahi, Mwenyezi Mungu dini yake ni khalis, ni safi. Lillahi dinul khalis, Mwenyezi Mungu dini yake ni safi, mukhlis, haitakiwi kuingiwa ingiwa na vitu vitu, dini yake iko vizuri. Waqala ta'ala, na amesema tena Mwenyezi Mungu mtukufu, wama umiru, hawakuamrishwa illa liyabudu llaha, isipokuwa wamwabudu Mwenyezi Mungu, mukhlisina lahu dina, hali ya kumtakasia Mwenyezi Mungu dini yake, kuifanya dini kwa ikhlas, sio kwa nifaq, kwa unafiki, tuifanye kwa ukweli. Dini ya Mwenyezi Mungu inataka ukweli. Wakadhalik, na vile vile, idha ahassa arrajulu bidakhilin fi rukuu, ametoa mfano hapa, pindi mtu anapohisi kwamba kuna mtu anaingia na yupo katika rukuu, labda imamu au wewe unaswali alafu unahisi kuna mtu anaingia, upo kwenye rukuu, wa huwa imamun, naye ni imamu, lam yantadhirhu, hamsubiri. Kuna watu siku hizi wakiingia huku kachelewa kwenye kahawa, anaingia msikitini, subhanallah, eti imamu amsubiri. Na kuna wengine wanasema kabisa inna Allah ma'a sabirin, ma'a sabirin. Tushasikia sana haya. Imamu yuko pale alishakwenda zile tatu, na kuna watu wagonjwa, lakini asubiriwe yeye mzima. Manake hizi tatu ni subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal azim wa bihamdi, hizi ni kwa sababu ya kupata ile tumaanina. Sijui nimeleka uzuri, ile tumaanina. Ikiwezekana kwenda moja pia unakwenda moja, subhana rabbiyal azim wa bihamdi, alafu unasimama, lakini unaongeza tatu kutafuta khushu na tumaanina, ili wale wanaoswali wawe na utulivu. Wafikiri ni nguzo wa maneno, sio nguzo ya swala, wala sio sunna muakada. Ina maana kitendo kikubwa kabisa katika ile ibada ni ile wewe kurukuu, ile kuinama ndiyo jambo kubwa, sio yale maneno. Sasa mwenzake analeta yale maneno, Kuomba dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumtakasa Allah, lakini pia kuwafanya msikiti utulie. Yeye kule kishawapeleka karibuni robo dakika au nusu dakika, maasabirin maasabirin, huyu bwana aendelee kukaa pale. Na kuna wagonjwa mule wa viuno, kuna watu ni maradhi mule mbalimbali, umeona eh? Sasa anasema hilo halitakiwi, li'annahu yakhruju ruku'uhu, jambo hilo linaitoa ile rukuu yake, bintidharihi, kwa kule kumsubiri huyo bwana, an kaunihi khalisan lillahi ta'ala, kuwa ile rukuu ni khalisan, ni safi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukifanya vile inakuwa sio safi, inakuwa ni rukuu kwa ajili ya huyo anayeingia ndani ya nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, si kwa ajili ya Allah, kwa sababu inaonekana huyo umemthamini zaidi katika jambo la Allah. Sijui mmenielewa vizuri eh? Inatakiwa liwe jambo lile limetulia kwa ajili ya Allah, lisishtiliwe ushawishi wowote ule. Kwa hiyo wale kwenye misikiti mbalimbali na wengine kama tumu humu ndani, tuwapiga subhanallah, tena mtu anaitoa kwa sauti mpaka anawafanya wengine wanashtuka, au maasabirin. La, habari hizi kama tulikuwa tukifanya tuziache. Na vile vile hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, katika hadithi qudsi, qala Allah tabaraka wa taala, ana aghna shuraka, Mwenyezi Mungu anasema mimi nimetosheka na washirika wengine, au mimi ndiye tajiri wa washirika wote, hakuna mshirika wa mimi, mimi ndio juu yao. Ani shirki, kuepukana na kushirikishwa, mimi sishirikishwi na jambo lingine, mimi ni mwenyewe, ana wahdi. Wallahu ahadu, Allahu samadu, hakuna shariki. Naam. Man amila amalan, anasema yoyote mwenye kufanya ibada au amali, ashraka fihi ma'i, akaingiza shiriki mshirika na mimi mwingine, akawa kuna kitu amekishirikisha na mimi chengine, ghairi, asiyekuwa mimi, taraktuhu wa shirkahu, namuacha na huyo mshirika wake. Kwa hiyo Mungu Allah anaondoka, anakuacha wewe na yule mshirika wako. Kama ulikuwa ukiswali hapa umemshirikisha kimada, Allah anakuacha na kimada chako, yeye huyo anaondoka. Maana hana nafasi shariku yoyote katika ibada yake. Sasa ni bora iwe ni shirki hizi za kawaida, shirkul asghar, mambo haya riaria, kuliko ile shirki ya asnama, masanamu, kuabudu watu, mizimu. Asa achilia mbali hiyo, hiyo ni habari nyingine. Hii ni shirki hizi za kawaida hizi. Anasema tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha ta'ala yaqul, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, ana khairu sharikin, mimi ndiye mbora wa mshirika yoyote, mimi ni mbora, hakuna mshirika. Faman ashraka ma'i sharikan, atakayeshirikisha pamoja nami mshirika, fahuwa lishariki, basi yeye atakuwa kwa ajili ya mshirika wangu, mshirika wake. Kisha akasema, ya ayuhan nas, enyi watu, akhlisu a'malakum lillah, zitakaseni, yatakaseni matendo yenu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Fa inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, la yakbal, hakubali ibada yoyote, illa ma khulisa lahu, isipokuwa ile ambayo ametakaswa ndani yake, amefanyiwa ikhlasu, ukweli. Wala taqulu, wala msiseme hadha lillahi, kwamba eti hiki ni cha Allah, walirahim, na hichi ni cha udugu. Naam. Hivyo basi ndugu zangu, Mlango huu wa tauhid ndio mlango muhimu kwa sisi humu ndani. Hatutakuwa na ukweli wa mambo yetu mengi tunayofanya wala kufaulu kama tafeli kwenye eneo hili. Na mimi niseme ni mrefu na hatuna nafasi ya kumaliza leo, lakini iwapo itatulazimu tuendeleze kwa siku ya kesho, Allah akitujalia, basi naomba liwe hilo kabla hatujaingia katika mlango wa birrul walidaini, kuwatendea wema wazazi wawili, na ambao ndio mlango mkubwa wenyewe pia unaoshika nafasi ya pili, kwa sababu hii dunia baada ya Allah ni nani? Wazazi wawili. Hatuna kitu kingine. Kwa hiyo ndio maana vimewekwa pamoja, waabudullaha wala tushriku bihi shay'a wa bilwalidaini ihsana. Na katika suratu Al-Isra, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana, amehukumu Mola wako asiabudiwe au pasiabudiwe chochote kile chingine, ameshahukumu ila abudiwe yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na wazazi wawili wafanyiwe ihsan. Naam, kwa muda uliobakia labda nisome hadithi moja ya Abi Sa'id Al-Khudri qal, amesema kharaja alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alitoka siku moja kwetu, yani alitokea Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa nahnu natadhakar al-Masih ad-Dajjal, tukiwa tunakumbushana kuhusu huyu Masih ad-Dajjal, kiboko huyo, ambao baadhi wanazuoni wanasema ameshakuja Masih Dajjal. Ndio haya masala ya ulama, sawa sawa, Ulama ndio hii tunaita dunia ni iko ndani ya kiganja. Naam. Kwa hiyo hiyo ndio ulama, tuko pamoja eh? Sasa dunia ni kijiji, tuko pamoja eh? Faqala, akasema Mtume Muhammad, aliwakuta wanakumbushana hayo mambo eh? Kama sisi leo tunakumbushana, jamani, tunaona bwana Urusi, tunaona hapa, sijui wapi, tunaona wale wanakumbushana mambo ya Masihi Dajjal, vituko vyake. Akasema, ala ukhbirukum bima huwa akhwafu alaykum indi min almasihi ad-Dajjal, hivi niwapeni habari kitu ambacho mimi nakihofu zaidi kuliko hicho ambacho nyinyi chawashughulisha hapo. Nyinyi mnashughulishwa na Masihi Dajjal, mimi nataka niwaambie ambacho ni kibaya zaidi. Sio nimeleka uzuri eh? Yaani nyinyi mko hapa mnamzungumza koboko, si ndio nyoka hatari? Mnamdiscuss yani, mnamzungumza bwana, la hatari jamaa, kisha kugonga ule sumu yake haitu, yani hutulii, lazima uende tu. Na akigonga watu 10 yule mzee wote wanakufa, na yule 11 ndo sumu ya nyoka mdogo mdogo mwingine. Mnapeana utu hatari wa koboko. Alafu anakuja mtu anakuambia la, hivi niwapeni habari nyoka mbaya zaidi kuliko koboko, au kitu ambacho ni kibaya kuliko koboko. Sasa Mtume anaambia nyinyi mnakaa mna discuss Masihi Dajjal, ni wapeni kilichokuwa hatari zaidi kuliko Masihi Dajjal. Wale waliokuwa wakidiscuss pale wakasema, faqulna bala ya Rasulullah, kwa nini ya Rasulullah usituambie kitu ambacho ni hatari zaidi kuliko Masihi Dajjal? Faqala, akasema Mtume kuwajibu, na ndio jibu letu hilo, ashirku lkhafiyu, shirki ile ndogo. Hebu angalia shirki ndogo jamani, hebu angalieni hapa Masihi Dajjal, si mnamsikia ndugu zangu, katika zile dalili ngapi? 10 za kiyama, miongoni mwazo nini? Kuja kwa nani? Si kitu kizito sana mpaka tukaamba tuombe dua, tunasema wanaudhu bika min fitnati mamati wa min fitnati masihi dajjal. Mpaka dua Mtume akasema tuombe sana, Usije ukakutwa zama hizo za Masihi Dajjali. Sasa kuna kitu kibaya Mtume anasema kuliko hicho, na amekitaja ashirkul khafi, shirki ndogo. Ni ipi shirki ndogo? An yaquma rajulu yusalli, ni kule kusimama mtu eti anaswali, fayuzayinu salatahu lima yara min nadhari rajul, alafu anaipamba swala yake kwa yale anayoyaona kunako kumwangalia mtu. Labda kuna mtu anaswali pale, kavaa vizuri, kavaa jiguo zuri, anashughulishwa na yule, anatoka katika ile ibada, yumo ndani ya swala, basi lile ni zito kuliko Masihi Dajjali, dhambi yake mbele ya Allah. Ndio hawa watu kama hivi, msivae majinguo ya hovyo hovyo. Mtu anakaa kamvaa mchezaji mpira katika mgongo, au kavaa nguo linavutia, lina mapambo mapambo mengi. Ndio maana watu wanaambiwa wavae nguo ambazo zitawatoa watu kwenye ushawishi, kushawishika. Leo watu hawataki kusoma, hawataki kuyafuatilia madarasa. Utayajua wapi haya? Kwa hiyo swali, ndio maana bwana tuangalie sana. Tunaweza kuwa miaka unaswali mpaka unazeeka, unapinda na mgongo na mvi, lakini hakuna kitu, hamna kitu. Kwa hiyo hili ndilo ambalo lilikuwa. Yako mengine mengi tutazungumza kesho, yanayoonyesha kwamba suala la kumshirikisha Mwenyezi Mungu hata na kitu kidogo linabatilisha amali zetu wote. Shukran lakum wa jazakumullahu khair, wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.